Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuna njama ya kumuua. Gachagua amemtaka inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kumhakikishia usalama wake. Kadhalika anadai maafisa kutoka idara ya ujasusi yani NIS wamekuwa wakimfuata na wakati mwingine hata kushirikiana na genge la wahuni kuvuruga mikutano yake. Kevin Mutai ana uketo wa taarifa hii.
Katika barua yake kwa inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja, Rigathi Gachagua amenakili visa 10 ambavyo anadai vimekuwa hatari kwa maisha yake na vyenye njama ya kumwangamiza. Gachagua alinakili kuwa shambulizi lililotokea Novemba 28 huko Limuru lilipangwa na wahuni, akitaja kulengwa kwa gari lake ni ishara ya kuandamwa na wahuni hao ambao anasema wako chini ya maafisa wa ujasusi. Pia ametaja kisa cha Shamata huko Nyandarua alikorushiwa kitoza machozi ili kuwatawanya wafuasi wake na kumlenga yeye kimaisha. Gachagua anadai pia familia yake imeandamwa na masaibu yayo hayo, akitaja kisa cha mkewe kuvamiwa uwanjani Kamkunji mjini Nyeri. Anasema alipokea ripoti za ujasusi kwamba ni yeye alikuwa analengwa na ikawa sababu yake ya kutohudhuria. Gachagua katika barua yake anasema, na nukuu, "Jua kwamba kuna maafisa wa NIS ambao wamekuwa wakinifuata kila nakoenda, wakitumia magari yenye nambari za usajili na mengine bila. Hiyo ni ishara kwamba wamekuwa wakinifuata wakishirikisha magenge ili kunivamia." Mwisho wa nukuu. Sasa anamtaka Kanja kuwakamata waliotekeleza uvamizi dhidi yake na mkewe, akisema wanajulikana na kwamba waliwasilisha habari kuwahusu. Pia anataka kupewa maafisa wa kumlinda na hata kuhakikishiwa usalama katika mikutano yake na kuwaamrisha maafisa wa ujasusi waache kumfuata yeye na familia yake. Gachagua akimalizia anasema iwapo atauawa basi inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja ndiye anafaa kuchukuliwa hatua. Baada ya kung'atuliwa kama naibu rais, Rigathi Gachagua amekuwa akiweka paruanja madai ya ufisadi na mabaya yanayotekelezwa na serikali huku akiendeleza kampeni dhidi ya Rais William Ruto. Kwa sasa ameshikana na viongozi wa upinzani katika azma ya kumuunga mkono mgombea mwingine wa urais wa mwaka 2027. Kevin Mutai, NTV.
Secured.